Leo ni Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2021, na hii leo nakuletea taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Azam FC ambao umetoa taarifa ifuatayo. Hawa hapa ninaokutajia ni wachezaji ambao hawako mazoezini kutokana na kuumwa mafua na homa: Idris Mbombo, Pokatema, Wilbol Maseke pamoja na Zuberi Foba. Waliopo mazoezini lakini walikuwa wanaumwa kwenye mchezo uliopita ni Chazi Zulu, Sospita Banyana, Nicholas Wadada, Franki Domayo, Rogers Kola, lakini waliosimamishwa na kusamehewa Disemba 14. Wachezaji hao walienda kuomba radhi kwa uongozi na baada ya mazungumzo wakasamehewa. Msamaha wao ulianza Disemba 15, lakini hawakuripoti mazoezini kwa sababu timu ilikuwa kwenye programu maalumu ya mchezo dhidi ya Mbeya City na wao hawakuwepo mwanzo wa programu hiyo. Kwa hiyo baada ya mchezo hii leo ndio wameanza mazoezi. Aggrey Morris na Mudathir Yahya ndio ambao wameenda kwa ajili ya kuanza mazoezi, lakini Salim Abubakari Sure Boy hakufika kwa sababu ameomba kuvunja mkataba. Ametoa kauli ya mdomo na inaelezwa kuwa inatakiwa atoe kauli ya maandishi ili kazi ifanyiwe kiofisi zaidi. Atakapotoa, wanasheria wa klabu watakaa kuangalia matakwa ya kimkataba kuhusu kuvunjwa, ndipo atatoa miongozo kwa uongozi wa klabu. Disemba 15 atatakiwa kujiunga na wenzake. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Azam FC. Kumbuka wachezaji watatu walisimamishwa kwa utovu wa nidhamu, lakini Abubakar Sure Boy amegoma kurejea mara baada ya uongozi kukaa na kuzungumza kwamba wachezaji hao watatu warejee, na yeye anasema hataki kuendelea ndani ya klabu hiyo, anataka avunje mkataba ili atafute maisha kwingineko katika vilabu vya hapa nchini Tanzania. Naitwa Advera Mabiki. Karibu endelea kusubscribe chaneli hii kwa kuandika Big Star TV, utalike, utacomment na kushare kwa ajili ya kuendelea kwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Bye bye.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.